Vita mlioanzisha hamjatosheka, mnaanzisha vita nyingine.
Ni vita ipi hiyo shangazi tuliyoianzisha?
Sasa nakutahadharisha, muonye mdogo wako.
Unahisi ni kitu gani kimemfanya akimbie?
Bwakila aliniambia nisimwambie mtu yoyote. Nakwambia wewe kwa sababu mwenyewe hili linakuhusu. Usichokijua ni kwamba.
Jaiva, karibu sana, karibu ndani.
We. Kumbe mnajuana. Haka sikajitu kakongo haka.
Kwa hiyo shemeji, unataka kuniambia Jaiva naye ni msaliti?
Ndiyo shemeji, hata wewe mwenyewe unatakiwa makini sana, na kama kuna uwezekano ni mara 10 tu ungeondoka.
Kipara, hakuna mtu aliwahi kushindana na shangazi na akafanikiwa. Sasa nashindwa kuelewa ulipata wapi ujasiri wa kufanya mambo kama hayo?
Mimi Mwakatobe ndo alonishauri tufanye hilo jambo kwa shangazi. Sasa
Naomba nisikilize. Kwa hiyo wewe Mwakatobe unamsikiliza sana, si ndio? Mwakatobe akwambia kula mavi utakula wewe? Wewe ni mtu mzima, hebu tumia akili. Ona sasa ulipoangukia sasa hivi. Mimi nikushauri kitu kimoja ndugu yangu. Muombe shangazi msamaha.
hilo swala la kumkimbia ni gumu sana, sababu shangazi ana mkono mrefu kama serikali. Ukimbia kokote kule atakupata hata uende Marekani.
Hapo sasa unagundua kilichobaki ni kuomba msamaha.
Ni dhahiri Jaiva yupo pamoja na shangazi. Hapa cha kufanya tu inabidi nikamwombe msamaha shangazi. Shangazi. Anti. Shangazi!
Hivyo una akili sawa sawa kweli? Wakati mnaanza mambo yenu wewe na shangazi, hakuna mtu yeyote mlomshirikisha. Sasa hivi mmeona mambo yamekuwa mazito, mnaanza tena kutafuta msaada. Kipara, ofisi yangu mimi haipo kujadili mambo yenu ya kipuuzi. Ofisi yangu mimi ipo kwa ajili ya kujadili mambo ya kijamii tu basi.
na sio kitu kingine.
Sasa mwenyekiti, unaposema hivyo unakosea. Unajua wewe hapa kijijini ndio kimbilio letu. Wewe ndio kama rais wa hichi kijiji. Inabidi hili swala umuite shangazi aje ofisini kwako tuongee tuyamalize.
Kweli nimeamini ile kauli anasema mlakunde anasahau ila mtupa maganda asahau. Wewe ukuwahi kunitoa mshipa ili mimi niazilike kwa wanakijiji nikose kupigiwa kula? Sio wewe? Leo unagundua kuwa ni mistake. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja Kipara. Jambo lako wewe na shangazi, tafuta sehemu nyingine ya kuweza kulimaliza. Mimi mwenyewe namuogopa shangazi kama wewe unavyomuogopa. Tena uweza kuwa mimi ni mara mia yake. Na kuomba usiniletee balaa Kipara. Tafuta pa kwenda kutafuta msaada wa kumalizana na shangazi, ila sio kwangu. Ofisi yangu haidili na hayo. Nafikiri utakuwa umenielewa. Kipara. Kipara, narudia tena kukuambia tafuta msaada sehemu nyingine, sio kwangu mimi. Wakati nawaambia wewe na Mwakatobe msiuze shamba la shangazi, mkajifanya oh, shangazi boya tu. Kwani shangazi kitu gani? Sisi tunauza bwana. Sasa hivi ameanza kuwatokea puani, boya linaelea baharini, mnaanza kurudi kwangu. Tafuta msaada sehemu nyingine Kipara, usiniletee balaa. Usiniletee balaa Kipara. Oh.
Bro, hivi unaweza kuniambia tatizo ni nini? Maana tangia nimefika uongei.
Mbona kuwa na mambo ya kizembea mtoto wa kiume? Shida nini?
Bro, kwa hiyo kutaka kwangu mimi kujua tatizo nini ndio nimeshakuwa tena.
Ni nani nakwambia mimi nina tatizo? Nimekwambia nina matatizo mimi.
Labda kitu ambacho hujui, mimi kutokana na mwili huu naweza nikaa na mawazo makubwa nikakusaidia bro. Nikakushauri. Niambie tatizo nini?
Kwa hiyo bwana, ukishavuta bange zako huko unajiona kama Bill Gates vile, mtu mwenye hela zake. Hivi wewe kwa akili yako, ubongo wako unaweza kunisaidia mimi kitu chochote? Au wazo gani unaweza kunisaidia mimi? I relax, look like Robert. I think now like you are not up. Na cost time. Mimi nina akili na degree mbili za uchawi. I am look like magic special. I am for that like don't like people together forever. I need now thing. Relax.
Mcha malazi kifo humuumbua.
Unamaanisha nini?
Kipara, nimekuja nyumbani kwangu ili tumalize tofauti zetu. Ugomvi wetu sisi usiwanyime watu furaha. Sisi ameniweka chini, ameniambia mama, mimi nimekununulia shamba, nataka huu ugomvi usiendelee. Na hili jambo nimekaa nimefikiria Kipara, nimeamua niwasamee nyote. Kwa hiyo ninachoona hilo shamba mimi nimemsamehe, na Suzi kishanunulia shamba lingine, lakini Suzi anampenda Short Boy na akasema atakuwa meneja yake kimziki.
Nafurahi sana kusikia hivyo shangazi, kwa sababu nilitamani siku nipate nafasi hii ya kuja kukuomba msamaha, lakini nilikosa. Alafu isitoshe Mwakatobe amekimbia, na mimi nikawa nahofia labda nikija kwako utanifanya kitu ambacho kinaweza kikanipoteza uhai wangu. Nisamehe shangazi.
Hili jambo sitaki lijirudie tena, iwe mwanzo na mwisho, na uwe umeshajifunza.
Sawa shangazi, mimi nitampigia simu Mwakatobe arudi kijijini, tuje kupambana, tunyanyue kijiji chetu, tupandishe elimu katika kijiji.
Kuliko kupandisha uchawi alafu mwisho wa siku tunakuwa maskini mafukara, kijiji chetu hatupati misaada, wadhamini wanatukimbia, inakuwa haipendezi.
Sasa hivi mimi naachana na uchawi, ushirikina. Nataka sasa hivi kijiji chetu kiwe kina maendeleo. Watu wote wakija kijijini kwetu washangae maendeleo tuliokuwa nayo. Umenielewa vizuri?
Nimefurahi sana kusikia hivyo shangazi yangu, na niseme tu shangazi, kwa hiki ulichokifanya kuna zawadi nzuri nimekuandalia shangazi yangu.
Usijali mwanangu, mimi nimekusamehe. Usijali.
Ah, shangazi, basi jioni nitakuja kula ubwabwa.
Haya mwanangu, usijali, wewe njoo. Tupendane, tuzikane.
Shangazi.
Sikurekodi mwanangu, wala usijali. Haya. Karibu baba.
Haya.